Wangapi wanaamini?
How many believe?
Na leo hatutaondoka hapa mpaka tuombe kwa ajili ya taifa.
And today we won't leave here until we pray for the nation.
Tumetoa pole sana kwa watu wote waliopitia magumu
We've given sorry to those who have gone through hardship and our relatives who lost their lives or the ones who had someone died in their family.
na ndugu zetu waliopoteza maisha au waliofiwa. Tunatoa pole kwa wote.
We are very sorry to all.
Na tumeomba kila mara, tumewaombea na leo tutawaombea wengine, hata kama kutokewa na jambo, lakini ule mshtuko ambao ulikutana nao ambao hujawahi kusikia ndani ya taifa hili,
And we have prayed, and every time we've been praying. And today we'll pray. Others, even if nothing happened, but the shock that you met that we have never had in this nation also is a shock
nao ni mshtuko ambao unatakiwa kuombewa.
that needs to be prayed for.
Mungu akupe tumaini jipya katika taifa letu.
May God give you a new hope in our nation.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Inua mikono yako juu kwa dakika hii, kabla sijaendelea na ujumbe.
Raise up your hands in this minute before I continue the message.
Omba tu maneno mawili kwa ajili ya taifa.
Just pray two words for the nation.
Ombea taifa, waombee waliopata majanga, waliofiwa, walioumizwa, popote pale katika eneo lote lililo taifa limetikisika popote, liombee taifa lote
Pray for the nation. Pray for those who went through calamities, those who have been hurt. In any area that the nation have been shaken, pray for the whole nation.
na uliombee amani.
And pray for it peace.
Paza sauti, nataka kusikia sauti.
Raise a voice. I want to hear voices. Thank you.
Mungu akalisimamia taifa, Mungu akafariji wote,
May God protect the nation. May God console all in all stages, to all people.
ngazi zote, watu wote, kila mmoja aliyepitia jambo lolote
Everyone whoever went through anything, anyone, either they got lost,
yoyote. Mwingine alipata hasara, mwingine alipoteza ndugu yake.
either they lost their brothers or sisters, pray.
Omba, omba Mungu akawafariji, omba Mungu akawatie nguvu, omba Mungu akawape faraja.
Pray for God to console them. Pray for God to strengthen them. Pray for God to comfort them.
Baba, tunaombea watu wako sisi kama Watanzania na kama taifa, ulinzi wako, tunaomba faraja yako, tunaomba neema yako, faraja yako kwa kila Mtanzania, faraja yako kwa anga la Tanzania.
Father, we pray for your people, us as Tanzania, and as the nation, your protection. We ask for your peace, your grace, your peace to every Tanzanian, your peace to the sky of Tanzania.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba amani ikatawale, neema ikaonekane, na Mungu hekima ikatawale, ili kila jambo
In the name of Jesus Christ, we ask for peace. May it take over. Grace, may it be seen. And God, wisdom, may it rule so that everything go in peace.
likaende kwa amani na mipango ya nchi ikaendelea kuendelea mbele ya mafanikio, uchumi usitikisike
And all the plans of the country, may they continue forward with development and not the economy to shake over our nation.
juu ya taifa letu, na amani ikatawale katika jina la Yesu Kristo, amen.
And peace may it rule. In the name of Jesus Christ. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.